Ibn BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Hapa tuko katika makaburi ya pamoja ya wanajeshi masahaba, radhi za Allah ziwe juu yao, ambao wameweza kuzikwa katika eneo hili kama eneo la makumbusho. Hapa tulipo ni sehemu ya Uhud na sehemu ambapo vita vilipiganwa. Hapa ni Jabalur Rumat, masahaba walikuwa hapa, lakini wale maadui walitokea pande hizi. Upande wa mwisho kule ilikuwa ni sehemu ya Waislamu kama ngome yao, Mtume sallallahu alaihi wasallam kule mwisho. Kwa hiyo wale walivyokuja kutoka huku, vita vikapiganwa hapa, wale wakataraja makafiri. Wakati wanarudi wanaonyesha kama wanakimbia hivi. Sasa hawa wakawa wanashuka wanakuja, wakarudi kuchukua ngawira hapo. Wale wakafanya triki ya kupita hivi, kuna bonde hilo. Hilo bonde tunaloliona hapo, tutaliona linaitwa Wadi al-Aqiq. Hilo limeenda mpaka Palestina, mpaka Makka. Kwa hiyo wakapita upande ule, wakaja wakatokea hapa, aliyakuwa wale wameshashuka wamekuja hapa wanaangalia ngawira, wakauawa hapa. Ngawira ni mali zinazopatikana baada ya vita au ghanima.
Ghanima baada ya vita,
Ile mali ile huwa inachukuliwa, Waislamu wanagaiwa.
wakikimbia kuna mali wanaacha
Ndio unasikia mwenye farasi apewe mbili, huyo bwana ameshiriki yeye na farasi.
halali zile, halali
Sasa zile wakati wanakimbilia, kesi ikawakuta hapo. Kwa hiyo wakauawa hapa, Hamza na masahaba wengine wakazikwa hapa. Kwa hiyo sisi tunakuja kutizama hivi na kuwasalimia, assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alu Allaha wa lakumul afiya. Makaburi ya pamoja. Kwa hiyo hili ndo eneo la Uhud na huu ndo mlima Uhud. Mengi yameelezwa, kwa hiyo hali ya halisi ni hiyo. Kila atakayefika hapa
Katika yale mawili lipi?
hapa hauwezi kubagua kaburi la Hamza na asiyekuwa Hamza, kwa sababu kwanza ni makaburi yaliyokuwa yamezikwa pamoja. Kipindi kile watu wakifa vitani huwa wanazikwa saa nyingine shimo moja na chimbo kubwa, wanazikwa kimpangilio maalum. Kwa hiyo wote wamezikwa hapa. Alafu pia fitna nyingine ni kwamba watu wanaokuja wengi katika viwanja vitukufu wanakuja kufanya shirki, wanaweza kuja kuchukua changarawe nini, ndio maana wamepiga huu uzio. Kwa hiyo moja kwa moja bidhabt, ukimuonyesha tu kaburi la Hamza, kesho utakuta limepauka na hata linazidi kubomoka. Kwa sababu gani? Kila anayekuja anataka achukue changarawe, sijui aende nayo wapi, afanye nini, kisa tu maeneo matukufu nitapata baraka na nini. Kwa hiyo kuzuia vitendo vya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo kama haya, wakaweka uzio kama hivi.
wakaweka ukuta na
Mlima unashuka.
Na mlima wenyewe haukuwa hivi, ndio
Pungua.
ule wameupunguza
watu wanaupunguza watu wenyewe, na hii kutembea tunaathiri mazingira kama vile kila siku.
Lipa na geti nalipo
Kwa hiyo hapa ukija unaelewa tu kwamba Hamza amenini.
huu mlima, kama unashuka ama mpunguzwa,
Hii kupanda panda hii kila siku panda shuka, alafu na mvua zikinyesha yanaporomoka, kwa hiyo hali inakuwa ni nani.
unateremka.
Tuende tupate sala haram.
Ibn BATUTA Tours Limited inakukaribisha kujiandikisha mapema kwa kujiandaa na safari ya hija kwa gharama ya dola 6,500 ikijumuisha tiketi ya ndege, visa, hoteli, ihram kwa wanaume na kanga kwa wanawake, maji ya Zamzam, usafiri wa treni ya umeme na ziara Maka na Madina. Tukiambatana na Sheikh Hassan Muhammadain, Sheikh Maulid Molel, Sheikh Abdul Manani Hassan Ali na Sheikh Abdurrahim Tumaini. Kuondoka ni tarehe 9 mwezi wa 6 na kurudi ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024. Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.